Moja kwa moja nakwenda kuungana hapa na mtendaji mkuu wa Wakala wa Majengo Tanzania TBA Architect Daudi Kondoro, anakwenda kutuambia kuhusiana na hafla hii ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amezindua mradi huu wa vihenge na maghala kuhifadhi chakula hapa Babati mkoani Manyara. Mtendaji mkuu, hongera sana bana.
Asante, nashukuru sana kwa na hongera nimezipokea kwa niaba ya wana TBA.
Ndio.
Ndio.
Mradi huu vipi kwa mtu asiyefahamu TBA mmehusika vipi hapa?
TBA tumehusika kama wasimamizi wakuu wa mradi. Kwa hiyo toka mradi ulivyoanza timu ya ushauri imekuwepo hapa, lakini pia tulikuwa na mhandisi mkazi ambaye amekuwepo hapa toka shughuli zilivyoanza hadi hii hatua ya mwisho ya kukabidhi jengo hili ambalo tumekwisha kabidhi na leo Mheshimiwa Rais amelizindua rasmi.
Pengine unaweza kutuambia mnajisikiaje kama TBA Mheshimiwa Rais kuzindua mradi huu mkubwa wa kihistoria hapa mkoani Manyara?
Tunajisikia fahari sana, na labda niseme tu hii ni moja kati ya vihenge katika maeneo 8 nchini hapa, lakini vihenge katika maeneo matatu vimekamilika. Eneo la Mpanda hapa Babati pamoja na Sumbawanga. Na tunashukuru sana kwamba sio tu kwamba imekamilika na maeneo yote tumekabidhi kwa NFRA. Kwa hiyo tunafurahi kwamba uzinduzi huu umeenda sambamba na kuhakikisha kwamba miradi imekamilika katika maeneo haya, lakini vituo vingine vitano miradi bado inaendelea na sisi bado tunaendelea kusimamia na tunahakikisha kwamba tutasimamia hadi kukamilika kwa miradi hiyo.